Bariki mafuta na mapadre kurudia ahadi zao za upadre ilipaswa kuwa siku ya Alhamisi Kuu, ila kwetu sisi na mahali pengi, tukifahamu jiografia ya jimbo letu na ukubwa wake, isingewezekana kwamba tusali misa saa hizi tumalize, alafu mtu arudi Nyaronga akaadhimishe misa ya usiku ya jioni ya karamu ya mwisho. Kwa hivyo inaruhusiwa na kwa busara ya kichungaji inafanywa siku ya kabla kidogo, lakini isiwe mbali mno na sikukuu ya Pasaka. Alhamisi Kuu pia kwa sababu ndio siku Bwana wetu Yesu Kristo aliweka sakramenti ya daraja takatifu ya upadre, na kumbe pia mapadre wanapata fursa kurudia tena ahadi zao za utii kwa askofu mahalia, pamoja na kudumisha umoja, upendo na mshikamano wa dhati wanaposhiriki katika kufundisha, katika kuongoza na kutakatifuza watu wa Mungu waliokabidhiwa na Mama Kanisa Takatifu katika maeneo yao. Ndiyo kazi ya zile ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo: ufalme, unabii na ukuhani. Na kazi zake hizo ni kufundisha, ni kuongoza na kutakatifuza. Na hivi wanaporudia ahadi zao leo, na mapadri mnaporudia ahadi zenu leo, mkumbuke wajibu huo muhimu mliokabidhiwa na Mama Kanisa wa kufundisha. Na sio kwamba kwa vile makatekista wapo sisi tunabaki tunasema wanamaliza kuandaa watu wa kubatiza, wa kipaimara, wa ndoa. Ni wajibu wenu, ni wajibu wenu kuongoza, kuhakikisha taifa ambalo na kundi ambalo umekabidhiwa unalipeleka vyema na unaliunganisha na sio kulisambaratisha. Ni wajibu wenu kutakatifuza, kuadhimisha sakramenti, kubatiza, kuwaongoza katika kuandaa kwenye komunyo takatifu, kipaimara, ndoa, mpako wa wagonjwa na kuwazika wanaokufa. Sehemu nyingine watu walishasahau kwamba padri anazika, kwa sababu hata makatekista walishazoea padri akienda huko wanamshangaa, hivi na padri anakuja kuzika muumini? Ni wajibu wetu kuwasindikiza tangu mnazaliwa, mbatizwe na muendelee katika kumtumikia Mungu mpaka siku ya kurudi kwake. Ni wajibu wetu, na mkiwaona wanakuja huko msianze kushangaa. Labda pale ambapo tu ametindikiwa, amekuwa na shughuli nyingi, akamtuma katekista au akawaambia viongozi jumuiani, hebu naomba mumuombee huyo. Lakini akija msianze kushangaa. Kuwatembelea wagonjwa na wazee ndio wajibu wetu haswa. Tukumbushane haya ya msingi katika siku yetu hii. Mapadre, kumbukeni kuwa ninyi ni waadhimishaji na wagawaji wa mafumbo ya kanisa. Mnapaswa kujitakatifuza katika maisha yenu kwa kuambatana na Mungu kwa njia ya sala, tafakari ya neno la Mungu na maisha ya kisakramenti. Na ndiyo maana hata siku ile ya kupewa daraja takatifu ya upadre na ushemasi unaulizwa, je, uko tayari yaani kusali sala za masaa kwa ajili ya kanisa na sio kwa ajili yako. Ni sala ya kanisa. Hivi tunakumbuka bado? Kuna siku moja kulikuwa na daraja Padre mahali, kama nilishasema tena, basi tukumbuke na wale ambao hawakuwepo. Tuone jinsi ambavyo wakati mwingine tunajisahau. Huyu padre alikuwa na mategemeo makubwa sana kwamba atapewa zawadi kubwa ya gari na wazazi wake, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutosha, wala alikuwa hana haja ya kusumbua waumini. Sasa hawa wazazi wao wakaamua kununua zile breviari, sala ya kanisa, oficio, ile ndio inaitwa ofisi au oficio, vinakuwa vitabu vikubwa vikubwa vinne siku hizi. Na kama na ninyi waumini niwaalike, mnapoona kuna ushemasi, kuna upadirisho na mna zawadi ya kuwapatia mapadri wapya, mnunue na hivyo vitabu wanavihitaji, kwa sababu na vyenyewe vinauzwa ghali kweli. Sasa hivi vimefika kwenye laki ngapi sijui. Kwa hiyo inawezekana pia mtu asiweze kukinunua. Sasa huyu mzazi akitambua wajibu wa mapadre, akaamua kuchukua cheki vizuri ya kutosha kabisa, fedha za kununua gari, akaiweka kule ndani ya kile kitabu, alafu akakifunga vizuri, akakiweka, akamkabidhi. Yaani yule padri basi alipokea, lakini ndani mwake alikuwa anasikitika. Yaani badala ya kuniletea kacheki ka kununua gari, ananiletea vitabu hivi ambavyo pengine zawadi zangu ningenunua peke yangu. Akaenda akakiweka huko alikoweka alipopangwa. Lakini akawa anaishi kwa masononeko na wala nyumbani hakupenda kwenda. Ilipofika baada ya miezi 3, wazazi wakaenda kumtembelea, wakamkuta hana raha sana. Si kwa sababu tu nini, lakini alijua wazazi wana uwezo na wangeweza kumwezesha. Walipofika wakamwambia, mwanangu, unaendeleaje? Akamwambia, baba, naendelea vizuri, lakini basi utume parokiani kwetu hapa na mazingira yetu unayafahamu, vigango viko mbali na kufika huko haiwezekani kwa sababu hapa tuna baisikeli tu. Basi wazazi wakamwambia, vipi ile zawadi yetu tuliyokupatia iko wapi? Akashtuka. Akaenda akakuta kumbe hata pale walikuwa wamekaa ni kama kuna zawadi hazijafunguliwa, na mojawapo ilikuwa ni zile breviari, vile vitabu viko pale pale na gift paper yake imefunga hivyo hivyo. Akakichukua wakafungua, alafu wakamwambia, sasa mwanangu, wewe si ni padri, si una wajibu wa kusali na kutumia hiki kitabu? Mbona tangu tumekupatia hujakifungua? Sasa walipokifungua akamwambia, hebu fungua hiki. Akafungua akakuta kuna cheki kule ndani ya milioni 120 ya kununua gari mpya Land Cruiser milango mitano. Lakini alishawakasirikia wazazi, alishaona kwamba hawa hawakumtendea haki, lakini kumbe yeye mwenyewe alikuwa anachukua mizigo ambayo haimhusu. Kila kitu anacho, lakini kumbe kwenye sala unapata. Sasa hakusali na hakupata. Lakini bahati njema tangu wakati huo alikuwa anasali kweli ile breviari. Alifikiri atapata huko na nyingine. Hapana, alifahamu wajibu wa kusali. Kwa hivyo ndugu zangu mapadre, tukumbushane na mfano huu wetu kwamba ni pia katika njia ya sala zetu na uaminifu wetu katika maisha ya kiroho tunaweza kufanikiwa mengi, na mengine yanapatikana huko huko kwenye sala. Piga magoti mbele ya tabernakulo, abudu vya kutosha, utashangaa unapata gari kutoka kwenye tabernakulo. Kwa Mungu yote yanawezekana.